Kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuonekana kwa muda mrefu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kijana mwenzetu, na
Ndio. Ndio.
Rafiki yake.
umeshapatiwa majibu mengi tu, lakini watu ni kama hawataki kupokea majibu ya kwamba yuko likizo. Kwanza nitake nifahamu kutoka kwako, umewahi kuzungumza na Paul Makonda kwa kipindi hiki?
Jana. Jana.
Umezungumza naye jana?
Jana.
Yuko wapi?
Yuko Arusha, amerejea.
Anazungumza nini na yeye akisikia watu wanavyomtafuta?
Usiana shangaa tu. Paul alikuwa mapumziko ambayo ni ya kikawaida, kwa sababu alianza kazi bila kupumzika. Yaani kutoka kituo kimoja kwenda kingine unakuwa na zile siku 14 za mapumziko. Utaratibu unasema hivyo. Yaani wanasema wanashumu kwamba unakwenda kukusanya mizigo, kuaga ulikokuwa na kurudi. Lakini hizi alizitumia kama issue za kifamilia, kuboresha afya ya familia yake. Nikichukulia lugha hivyo. Na alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya kwa Paul yupo sawa sawa, very healthy,
Yeah.
Alikuwa hana changamoto yoyote.
very powerful. Alikuwa kwenye mapumziko hiyo ya kawaida, kwa sababu iko hivi. Hata mimi nikienda mapumziko kama katibu mwenezi, sintozungumza kwa sababu nitakaimisha mtu. Mkoa wa Arusha ulikuwa unakaimiwa na Nurdin Babu. Sasa wewe mkuu wa mkoa umekaimisha mtu, unazungumza tena huko uliko. Huyu aliyekaimishwa humwamini?
Kwa hiyo jana mmezungumza kwa simu.
Sasa
Okay.
I mean it, yes.
Unadhani kwa kutazama performance ya Makonda, unahisi ni mtu ambaye yuko hatarini kiusalama?
Hapana.
Ana maadui wengi?
Sitaki kuamini hivyo.
Kwa nini watu wana
Kwa nini umeibuka huu mjadala wa kutokumuona? Yaani kutokumuona imekuwa ni habari.
Iko hivi, sikiliza, ngoja. Napenda sana kutumia mpira kama mifano. Utakapomuona Messi hatambi uwanjani, lazima kila mmoja ana wasiwasi. Hivi yupo? Sio, unaelewa? Paul, style ya utendaji wake wa kazi mnafahamu, yani ni mtu ambaye kwanza Mosi ni mtu wa mitandao. Yani kila jambo lake ni habari. Sasa mnapoona na amechangamsha media zote zimechangamka. Lakini staili ya kusikiliza shida za watu na utatuzi anaofanya bado umekuwa ni kivutio.
Ni mwezi sasa umeisha tangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda apotee. Sasa tumeshamaliza mwezi kama tulivyokuwa tumeambiwa na serikali kwamba Mheshimiwa Paul Makonda yuko likizo. Sasa likizo yake ya mwezi sasa imeisha. Kwa Watanzania tuna hamu kubwa kumuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa sababu tunampenda sana, tunamuombea sana, tunatamani siku ya kuja kumuona tutafanya sherehe, tutarukaruka, tutakula nyama, pilau, tutatembea tembea kufurahia hata mitandaoni kokote, tutafurahi sana kwa sababu Makonda tunampenda sana kuliko kiongozi mwingine yeyote katika Tanzania. Ni kwa sababu Makonda yuko tayari kupoteza uhai wake kwa ajili ya Watanzania wanyonge wanaoonewa. Yaani Makonda yuko tayari kupoteza cheo chake kwa ajili ya Watanzania ambao hawana cha kumlipa. Huyo ndio kiongozi pekee ambaye tunampenda kuliko kiongozi mwingine yoyote. Viongozi wengine wanapigania tu vyeo vyao, wanalinda vyeo vyao, hawako tayari kufa kwa ajili ya Watanzania wanaoonewa. Ndio maana nakuta Watanzania wanaonewa, lakini viongozi wamejifungia ndani, wako kimya. Mtu ana mamlaka makubwa, lakini anaogopa kuyatumia kwa sababu akiyatumia anaogopa kupoteza uhai wake, anaogopa kupoteza cheo chake. Kwa hiyo huyo, kwa sababu anaogopa kupoteza uhai wake kwa ajili ya Watanzania, hata si Watanzania, hata kumwombea ni ngumu tu. Huyo hata asipoonekana hatuwezi kumtafuta kwa sababu yupo ila haonekani. Kuna viongozi wapo lakini hawaonekani na hakuna hata anayewatafuta. Anafanya ziara huku na kule, anaenda anahutubia, anapiga porojo pale, lakini hata hakuna anayemuona na hakuna anayemtafuta. Lakini Makonda asipokuwepo watu tunamtafuta, akiwepo watu tunatafuta kujua leo ameongea nini. Ila kuna wengine ni viongozi wana vyeo vikubwa, ila hatujuagi kama wako, na siku ambao watatoweka hatutajua kama wamepotea, wala hatutajua. Mtu ambaye hayuko tayari kupoteza uhai wake Kwa ajili ya Watanzania. Hatuwezi hata kumtafuta mtu ambaye hayuko tayari kupoteza kazi yake kwa ajili ya Watanzania wanaoonewa. Huyo akipotea hatuwezi hata kumtafuta, kwa sababu kiongozi mwema, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, anasema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sio mchungaji mwema hupata mali kwa njia ya kondoo. Pia hiyo unaweza ukaigeuza kwamba kiongozi mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Sio kiongozi mwema hupata mali kwa njia ya watu wake. Kiongozi mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Kiongozi mwema sio hupata mali kupitia watu wake. Kiongozi mwema sio hubuni tozo, kodi, anafilisi walio chini ili aendelee kutembelea V8, kuruka na ndege, mara leo yuko kule, leo yuko huku, huku wananchi wanalia, wananyang'anywa ardhi, wengine wanadhulumiwa hiki, wanadhulumiwa kile, wengine wanabakwa, wengine wanafungwa bila hatia. Yeye ameendelea na ziara, yuko huku, anazindua miradi ambayo ni kwa ajili ya manufaa yake binafsi, ambayo hata manufaa yake kama kweli miradi ingekuwa na maana, tusingekuwa tunaona hili ongezeko la kodi na tozo na vitu vingine ambavyo havina ulazima kwa sisi wa hali ya chini. Huyo hata akipotea kiongozi wa misafara, kiongozi wa ziara, hata akipotea huyo hatuwezi kumtafuta. Lakini kiongozi ambaye anashindwa kusafiri kwa ajili ya wananchi wanyonge, huyo tutamtafuta. Kiongozi ambaye usiku na mchana yuko tayari kupoteza uhai wake, yuko tayari kupoteza kazi yake, yuko tayari kupoteza mshahara wake kwa ajili ya Watanzania, huyo kiongozi tunamtafuta. Kama ilivyo kwa mheshimiwa mpendwa wa Tanzania. Watanzania tunampenda Paul Makonda kuliko kiongozi mwenye cheo chochote. Hatutakupenda kwa sababu una cheo kikubwa, hatutakupenda kwa sababu una ulinzi wa kutosha, hatutakupenda kwa sababu unatembelea V8, hatutakupenda kwa sababu ving'ola vinakutangulia mbele, unasababisha foleni na misafara isiyo lazima. Hatutakupenda kwa sababu wewe una cheo kikubwa. Tutakupenda kwa sababu uko tayari kufa kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Makonda tunampenda sana kama yeye alivyotupenda, nasi tunampenda vivyo hivyo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kamtoa mwana wa pekee afe kwa ajili ya hawa waliowapenda. Ndio maana si wenyewe leo tuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Yaani kama Mungu, kama Yesu asingekuwa tayari kufa kwa ajili yetu, si tusingempenda. Kama Makonda asingekuwa tayari kufa kwa ajili ya Watanzania, Watanzania tusingempenda wala tusingekuwa tunamtafuta. Mtu hatafutwi kwa sababu ana cheo kikubwa. Mtu atatafutwa kwa sababu yuko tayari kufa kwa ajili ya hao wanaomtafuta. Kuna viongozi wa juu katika nchi hii ya Tanzania, viongozi wa juu sana. Kuna siku hawataonekana, ila hakuna hata anayewatafuta. Hata ndugu zao tu hawatawatafuta, kwa sababu jamaa linajijali tu lenyewe kutembelea V8, linajijali tu lenyewe kwenye misafara, lina cheo kikubwa, wakati hicho cheo ilitakiwa likitumie kwa ajili ya kutetea Watanzania. Yaani Watanzania tunapiga kura, tunamchagua mtu ili aende mbele yetu akatutetee sisi tunaonewa. Hatumchagui mtu ili aanze kutembelea V8 na kusababisha si foleni na misafara isiyo lazima. Tunachelewa kazini, tunasubiri misafara ipite, ambao hata misafara yenyewe haiendi kusaidia wananchi, inaenda tu yani mwe. Viongozi, tambueni nafasi mlizonazo ni kwa ajili ya kutetea Watanzania, sio kwa ajili ya kula maisha. Waafrika, Afrika, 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 kweli Waafrika. Ndio maana wazungu hawaamini kama hili bara la Afrika Linakaliwa na watu, kwa sababu sifa za mtu, cha kwanza lazima amjali mwingine. Na unapopewa nafasi kwenye sekta yoyote, lazima uangalie waliokupa nafasi hiyo walilenga nini, walitaka nini. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi yoyote, pambania watu hata kama utakufa, ndipo utapendwa. Pigania wanyonge hata kama utapoteza cheo, ndipo utapendwa. Biblia inasema kwamba atakaye kupata ndiye atapoteza, na atakaye kupoteza kwa ajili ya wengine, huyo ndiye atakayepata. Yaani unayelinda nafasi kufa kupona, wewe ndio utapoteza, na ukishapoteza hiyo nafasi hutakuja kuipata milele. Lakini mtu ambaye atakuwa tayari kupoteza nafasi kwa ajili ya Watanzania, huyo ndiye atapendwa na Watanzania, halafu atapata nafasi kubwa kuliko yule ambaye analinda. Kwa hiyo tu niseme kwamba Makonda tunampenda sio tu kwa sababu labda ana cheo ni mkuu wa mkoa, kwa sababu wakuu wa mikoa tunao wengi. Makonda tunampenda sio kwa sababu labda ana cheo kikubwa. Kuna watu wako kwenye nchi wana vyeo vikubwa, lakini hata hatujuagi kama tunao, hatujuagi, na hata siku wakipotea hatuwezi kujua kama wamepotea. Ila Makonda tunampenda ni kwa sababu kule kule chini aliko anajaribu kupambania wanyonge, anajaribu kupambania wasiojiweza, anajaribu kupambania watu wanaoumizwa, wananyang'anywa ardhi zao, wanadhulumiwa haki zao. Anajaribu kupambania watu wanyonge, hata kama atapoteza cheo chake, hata kama atapoteza nafasi yake. Ndio maana Watanzania tunampenda kuliko kiongozi mwingine yoyote. Kwa hiyo ni mwezi sasa umeisha tangu mpendwa wetu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda atoweke, tangu siku ile ambayo alionekana siku ya mwisho kabisa pale kwenye mashindano ya pikipiki pale, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7, na leo naongea maneno haya ni tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu kabisa kwamba likizo yetu sasa imeisha. Sasa kama ni likizo yetu sasa imeisha. Kwa kweli likizo ilikuwa ndefu sana, yaani tulikuwa tunaona hiyo mwezi kumaliza mwezi ni kama miaka 100, yani tulikuwa tunaona mwezi hauishi. Yani likizo ya Mheshimiwa Paul Makonda tulikuwa tunaona ni ndefu, ni kama haishi. Yani tulikuwa tunatamani tungekuwa na remote tungesogeza siku mbele ili Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha arudi kazini, aendelee kutetea Watanzania tunaompenda, aendelee kupigania Watanzania tunaompenda. Tulikuwa tunaona ni kama mwezi hauishi, yani likizo yake haishi, lakini hatimaye mwezi sasa umeisha kabisa. Likizo ya Makonda kama kweli ni likizo sasa imeisha. Kwa hiyo likizo yetu sasa imeisha. Tuna matumaini kutokea sasa Mheshimiwa Paul Makonda anatokea muda wote kutokea sasa, kwa sababu mwezi sasa umeisha, mwezi sasa umeisha. Kwa hiyo Makonda anatokea kuanzia leo tarehe 15 leo au kesho tarehe 16 Ijumaa au Jumatatu. Mheshimiwa Paul Makonda anaweza kutokea kama kweli alikuwa yuko likizo. Tunamsubiri kwa hamu, yani tunampenda, hey, tunampenda. Tunampenda sio kwa sababu ana cheo kikubwa, tunampenda ni kwa sababu yuko tayari kufa kwa ajili ya Watanzania. Yaani hatuwezi tukakupenda tu kwa sababu una cheo, hatuwezi tukakupenda tu kwa sababu unatembelea V8, hatuwezi tukakupenda kwa sababu unapata mshahara mkubwa, unakula kodi za wananchi ambao hata watetei. Tunakulisha kodi si wenyewe, unatembelea V8, unasababisha foleni na misafara, tunakulisha si wenyewe, alafu natukalisha kwenye mijamu isiyo na sababu. Yaani hatuwezi tukakupenda kwa sababu una misafara. Tutakupenda kwa sababu uko tayari kufa kwa ajili ya wananchi wanaoonewa, wanyonge. Makonda anapigania watu ambao hawana kitu cha kumlipa. Makonda yuko tayari kufa kwa ajili ya watu ambao hawana kitu cha kumrudishia. Sasa huo ndio uongozi, huo ndio, yaani ukisikia kiongozi ndio huyo, lakini wengine wote tulionao ni watawala. Kuna tofauti kati ya kiongozi na mtawala. Kiongozi ni mtu ambaye anatangulia mbele, anakuwa mfano kwa kila kitu. Huyo ndo kiongozi, yani unamuiga kwa kila kitu, vile ambavyo yuko tayari kupoteza uhai wake kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu wanyonge, vile ambavyo anapenda watu wengine kuliko nafsi yake, Hivyo ndivyo kiongozi anaongoza watu. Yaani mnatamani kuwa kama yeye, mnatamani vile anavyotanguliza wengine, mnatamani vile ambavyo anapoteza mishahara wake, anawapa wengine wanyonge, yuko tayari kupoteza uhai wake. Yaani hivyo ndio kiongozi, sifa za kiongozi.
Kama kuna kigogo yoyote kazulumu ardhi ya maskini na mnyonge, ardhi hiyo ataitapika.
Hongera sana mama, hongera sana mama Samia.
Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.